Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wazima?
Ndio.
Hata pia mimi niko mzima, nashukuru.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Alex Kuku. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Niko na mke na watoto, nawapenda sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaendelea na kitabu cha Malaki 2 mstari wa 16. Msomaji anisomee 16. Penina, uko wapi?
Katika Malaki mlango wa 2 mstari wa 16.
Yes.
Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia maandiko matakatifu ya Malaki inasema Mungu anachukizwa watu kuachana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapenda watu wakiwa katika ndoa wakiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa kwa ndoa, jaribu kuheshimu mume wako, heshimu mke wako, heshimu jamii yako, heshimu mpaka kwa boma ambayo umeoleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kama wanadamu tunafika mahali tunaacha misingi ya Mungu, tunajaa na kiburi, tunaanza kuchukia ndoa, unapata tumeachana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia Mungu afurahishi na jambo kama hilo. Mungu anapenda watu kupendana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata mtu wakati alipoingia kwa ndoa alicheka na mke wake mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kutoka hapo mke kuona meno ya mume wake si rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekuwa kila jambo anapoitisha kitu anasema nataka. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi tabasamu kwa nyumba hata acheke na familia yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka imefika mpaka hata kwa kitanda anasema utoe ama nirarue. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukisha na mambo kama hayo.
Kabisa.
Mungu anapenda amani, upendo katika ndoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona kila mara watu wanapotembea wameshikana mikono ama vijana, kuna upendo unaonyeshwa pale, lakini katika maisha ambayo wanaishi wanaonyesha kwa muda, lakini wanapoanza wako na Mungu, lakini unasema ulianza kwa Mungu kiroho, unamaliza kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inapoanza, simama na msimamo wako mpaka mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiyumbe yumbe wala shetani ateke nafasi katika maisha yako, anza kuyumbisha ndoa yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akasema tungekuwa kama yeye hatungeoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile damu ya miili zetu lazima tukue na wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akasema tena tukue na mke mmoja wala watatu wala wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anapenda ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Before wewe uoe uingie katika uhusiano na upate mke na upate watoto, tayari Mungu alikuwa amekujua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kila mara wachungaji, walimu wanatufunza tujue vile tunalinda ndoa zetu, tujue vile tunalea watoto wetu, maisha yajayo pia wajue Mungu yupo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda mke wangu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokumbuka maisha ambayo tumetoka na yeye ama mahali umetoka, inafaa heshima kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu saa hii miaka yangu katika ndoa ina 20 years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo niko na experience ya ndoa ya miaka 20, na hiyo miaka inaposonga ndio najivunia kuona mtoto wangu ndio miaka yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Najivunia sana unapokutana na mke wako, mnapoingia kwa ndoa, kuwa watu wa kucommunicate.
Yes.
Ongea na mke wako, ongea na mume wako, kuwa karibu kwa kila jambo lolote linalotokea nyumba, kaa chini mshauriane na mtapata jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali mko wawili, Mungu yuko pale.
Yes.
Na Mungu akiwa katika hiyo ndoa, hakuna siku hiyo ndoa itaanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mzambia Mungu nijenge kwa mwamba usiotingizika. Hiyo ni ndoa ambayo imejenga kwa mwamba, hata mawimbi ikuje namna gani haitatingizika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichounganishwa na Mungu hata mwanadamu afanye nini haitatingizika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, naomba mkuwe na imani na mkuwe na upendo katika manyumba zenu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa baba kwa nyumba, jaribu uheshimu mke wako na uheshimu watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda mahali penye amani iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anapenda mahali penye familia iko na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachukia hasira katika ndoa. Mungu anachukia uchafu katika ndoa. Mungu anachukia usharati katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ukiamini na upende mke wako na upende mume wako, hiyo ndoa iko na ya amani na itapendeza machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwenda kitabu cha Mwanzo, rudi nyuma kidogo. Genesis 30 verse 1. Msomaji.
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 30 mstari wa kwanza.
Yes.
Naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu.
Yes.
Akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona Raheli amekaa muda bila kupata mtoto, ilibidi achokoze mume wake nahitaji mtoto. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maandiko kama hii inatufunza nini kama Wakristo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiwa katika ndoa, si ati Yakobo ndiye atakupa mwana, ali mwana anatoka kwa Mungu. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli hakufikiria kwamba mtoto hutoka kwa Mungu. Yeye aliona tu mume wangu anaweza nipea mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utahitaji mtoto, utaenda kwa waganga, utaenda wapi, lakini utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukimuita Mungu, hiyo yote itafanyika.
Yes.
Na Mungu atakupa chochote ambayo unahitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli hakuchoka, alizidi kuitisha mume wake mtoto mpaka akaonea ndugu yake wivu. Kwa nini mimi ni mkubwa, mbona mtoto wangu ako na mtoto na mimi sina? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kanisa hii unakuja kanisani, wewe ni mkaaji wa hapa wa kitambo, mgeni anakuja anabarikiwa, wewe anakuacha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unazidi kujiuliza kwa nini huyu anaombea maombi gani, yeye amebarikiwa na mimi nazidi kuwa hapa, nafanya kazi kanisani, natoa sadaka, natoa fungu la kumi. Mbona mchungaji haoni haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati Mungu amekuacha ama nini. Mungu ako na sababu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichoke katika maisha, endelea kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yakobo, mpaka ukajiuliza kwa moyo, unaanza kuwa na wasiwasi, kwa nini mke wangu ananiuliza hii? Unaona marafiki zako wako na watoto, watu unashinda vile unaeleza mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna kitu mbaya wanaume tukiwa kwa ndoa, alafu katika maisha ambayo mnaishi, alafu unasikia mke anakuambia nahitaji mtoto. Unahitaji mtoto ndio, lakini unakumbuka hii kazi umeshaifanya tu saa hii, unaanza kuingiza baridi, unasema, "Ah, sasa Mungu ndio mambo gani haya?" Lakini unapomuita Mungu itakuja bila kustrain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu tuweke Mungu mbele katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mwanzo Inatufunza vizuri sana Raheli vile alilalamika kwa mume wake na akaonea ndugu yake wivu. Lakini ndugu yake, unaona ndugu yake hakuwa na shaka kwa sababu Mungu tayari alikuwa amesikia maombi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lea alikuwa mtu mwaminifu katika Mungu. Sasa huyu dada yake naye akasema hapana, mbone huyu ni mtoko kwangu amebarikiwa na mimi bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usiwe na shaka kwa sababu unaona mwenzako amebarikiwa, pia mzidi kumuombea, nao baraka zako ziko kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usome Mwanzo 30:22 tuone Raheli kuliendaje.
Mwanzo mlango wa 30 mstari wa 22.
Aha.
Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamsikia Raheli na akamfungua tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli alikuwa amelia muda mrefu, yeye hakujua kama Mungu ndio hupeana watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili yake ilikuwa imeishia kwa mume wako Yakobo, akasema nipe mtoto. Alipogundua ya kwamba Mungu ndio hupeana watoto, Mungu akamsikia na akamfungua tumbo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli anapoangalia pamoja na dada yake Lea, Raheli ni mkubwa. Lea akajiuliza maswali, kwa nini mimi Mungu? Akiangalia sura yake Raheli ni mrembo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia Lea sura yake si sawa na si tamu kama Raheli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akajiuliza, kwa nini mimi ni mrembo kama hii, mbone nisipate watoto? Mbone huyu mtoto wangu amepata watoto na mimi bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wapendwa, ukiwa kanisani, kuwa na imani kwa kila jambo.
Yes.
Wewe ni tata, umeingia katika kanisa, umetafuta mtoto miaka nenda miaka rudi. Uko hapa umetafuta kazi upati. Uko hapa mwanafunzi, masomo yako haisongi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila jambo unapoambia Mungu litafanyika kwa wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli alisunguka sana akitafuta mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijiuliza maswali kubwa sana mengi na akajiuliza kwa nini mimi mbone nakaa hivi nikose kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha msichana mrembo, uko kwa maisha yako umefika umri wa kuoleka, mpaka katika familia yenu watoto wako wanaoleka wanapata watoto, lakini wewe ni mkubwa bado uko pale pale, hakuna hata mwanaume mwenye anakukaribia akuulize hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yote ambia Mungu akurehemu na akusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Mungu alikumbuka Raheli na akamsikia na akamfungua tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wapendwa, ukiwa katika kanisa kuwa na imani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako itakufungua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna msichana uko mrembo lakini umekuwa kama nyanya kwa kibanda. Mtu anakuja anagusa hii anaacha, anagusa hii anaacha. Kwa nini? Na ukiangalia wewe ni mrembo, ukiangalia yenyewe umeangalia kioko smart. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna mtu anayekuuliza hata uende kwa gari ukae tu na mwanaume ako tu kwa simu anajali tu, lakini hakuna siku utaambiwa uko smart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize kwa nini? Mungu atakufungua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Raheli aliyefungua Raheli anaweza kuwezaje kufungua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu aliyefungua Raheli atafungua maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, sasa kuwa na imani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini Mungu anatenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amini Mungu anafungua. Mungu wetu aliye hai.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamini kwa kila jambo linawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli alilia kwa muda lakini Mungu akamsikia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe katika maisha yako uko kwa ndoa, uko kazini, biashara yako imeinama, unafanya biashara lakini hakuna mapato, biashara yako imefungwa. Ita Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atafungua biashara yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika jamii ukiwa na imani katika ndoa, kila mahali tunazungumza pamoja, mnakuwa na discussion kwa ndoa zenu, mnakaa na watoto, mnakaa na mama, mnaongea, hakuna jambo litakuwa ngumu katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hii iko ngumu, unaambia mke wako, mama, hapa kutakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tuangalia Mwanzo 22, bado 22. 23 na 24. Penina.
Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 23 hadi 24.
No, 30 24. Hapo tu ukitoka 22 teremka.
Mwanzo mlango wa 30.
23.
Biblia inasema katika mstari wa 22, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia akamfungua tumbo.
Yes. Yes.
Akampa mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli aliomba Mungu na akamsikia na akamfungua tumbo. Katika maisha ambayo mnaishi nayo kwa ndoa bila mtoto ni aibu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa katika jamii ya mume wako, wanatamani kuona mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umezunguka, lakini hujapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli alipopata mimba na akasema, Mungu asante, umeondolee aibu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kuna mambo mengi sana Raheli alikuwa anapitia. Kuna masengenyo mengi alikuwa anasengenywa. Huyu alikuja kwa hii boma kufanya nini? Lakini Mungu alisikia maombi yake na akamfungua tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika maisha ambayo tunaishi, wapendwa, kuwa na imani. Mungu aliyefungua Raheli anaweza fungua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichoke wale wanasema kwa nini mimi nimefanywa hivi, kwa nini nimefika hapa, siwezi tendewa. Lakini wakati imefika, Mungu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu alifungua Raheli, na si Raheli tu, hata sisi pia tumefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliyefungua Raheli, Mungu aliyefungua Sara, pia wewe anaweza kufungua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ombi tu, ukiwa na imani, Mungu atakutendea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusijukie maombi wala tusichoke, Mungu ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Raheli ananitia nguvu sana, alizidi kuomba Mungu na Mungu alipomuonekania alishukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
25.
25 inasema,
No, 25, 24.
24 inasema, akamwita jina lake Yusufu, akisema, Bwana aniongezee mwana mwingine.
Yes. Amen. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli akabarikiwa mtoto akamwita jina lake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipobarikiwa, wanadamu ama sisi tuko na damu aturitiki, hata upate milioni 1 utahitaji ingekuwa mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alisikia maombi yake na akambariki mtoto akamwita Joseph. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaona pia yeye ameanza kuona anakimbizana pia afike mahali penye ndugu yake amefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaambia Mungu, niongeze mwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ukiendelea, Mungu alimupa. Mungu si mchoyo, Mungu anasikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiomba maombi, Mungu anasikia maombi yetu na anatujibu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, ukiwa kanisani hata ukiwa kwa nyumba yako, kuwa na imani na uombe Mungu atakutendea.
Amen.
Chochote unahitaji, Mungu atafungulisha milango na madirisha na atakupa chochote ambayo unahitaji katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raheli hakuchoka, alizidi kumwomba Mungu, Mungu, mbone mimi? Unajiuliza maswali, umekaa katika maisha, mbone mimi niko smart, mbone fulani amepata, kwa nini mimi sijapata? Mungu ako na sababu katika maisha yako Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaangalianga maisha yako, anaangalia moyo wako vile upo. Unapotubu, umuombe kwa haki na ukweli na ukuwe na imani na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati Mungu amekuacha hatakutendea.
Si ati Mungu amekuacha ati uone fulani amebarikiwa ati kwa sababu wewe umeachwa. Hapana, Mungu ako na process, Mungu ako na mpango wake, pia wewe atakufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wapendwa, tunajitia nguvu sana, Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwanzo 27 mstari wa kwanza.
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 27 kuanzia penyewe. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka
Yes.
asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, "Mwanangu."
Ndio. Ndio.
Naye akamuitikia, "Mimi hapa."
Yes.
Mstari wa pili ikasema, akasema, "Tazama, sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Yes.
Basi nakuomba, chukua mata yako, poto lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, Ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Yes. Yes. Hey. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona Isaka anahitaji mtoto wake mkubwa amletee, amtengenezee supu na ambariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, katika familia unaweza kuwa na watoto na ukapenda mmoja, unaangalia mmoja ako yupi, lakini wote bado ni watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho yake ilimtuma kwa mtoto wake mkubwa, anahitaji baraka, ambariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukifuatilia mambo vile ilienda, haikuwa vile ilikuwa imetarajiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza uzungumza na Mungu, kumbe shetani naye amesimama mahali anawinda baraka zako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatarajia kubarikiwa, lakini shetani ako nyuma yako, anataka kuiba baraka zako, hataki kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 5, mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema, na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, "Angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na nikubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa ukundini ukamtwalie mwana kondoo, mwana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo.
Yes.
Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, Raheli akaambia mtoto wake Yakobo, akamwambia fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Isaka alipoongea na mwanawe mkubwa Esau, kumbe mama amesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama ni watu wazuri sana, tena ni watu wabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama aliposikia na akanong'onezea kijana yake last born wa pili. Sasa kumaanisha baba alikuwa amependa Esau na mama naye alikuwa amependa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama alikuwa upande wa Yakobo, alikuwa anahitaji hizo baraka zikuwe upande wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Esau alipoondoka, mama naye akaanza kuzungumza na kijana yake mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, nimesikia baba yako anaongea na ndugu yako ambariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nawe fanya hivi, hizo baraka zikuwe zako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sisi wazazi tunapokaa na watoto, kuna mawaidha ingine unakaa tunasaidia watoto na ingine tunawapotosha. Bwana Yesu asifiwe. Hizo baraka zenye zilikuwa za Esau, Yakobo ndiye alizibeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yakobo alikuwa kijana ambaye anako karibu sana na mama kwa jikoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye wakipika chakula yuko pale, mpaka nikakumbuka enzi zetu, mimi ndio last born kwa boma. Ulikuwa mama alikuwa akipika, niko hapo karibu na sufuria, tumeshika kataa ka koroboi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka siku moja nimeshika taa ikalipuka, kasema kumbe last born ndio mtoto wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakumbuka mtoto mkubwa mambo yanaongea na baba, na mtoto namba last born anapoongea na mama iko mambo tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yakobo alikuwa na shaka, akaambia mama yake, "Nitafaulu aje? Ukiangalia Esau mwili yake iko tofauti na mimi," lakini mama alikuwa na ujasiri na akaambia kijana yake, "Utafaulu." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ndoa ambayo tunaishi, mama ni mwerevu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakaa na wanawake wetu, lakini mama ni mwerevu. Mama amebeba maisha ya ndoa bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza kuwa kwa boma, wewe baba unajipiga kifua unasema mimi ndio ndume, lakini mama yeye ndiye amebeba maisha yako hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaangalia wake wetu, unapoenda lala, wewe unaweza lala mapema, mama atakuja late, na tena mama ataamka mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuangalia, yoyote anaweza kufanyia, atakufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hakuna jambo unaweza shinda mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama akiamua kukulea, atakulea vizuri sana kama baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mama tena akiamua kukudhulumu, atakudhulumu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama alikuwa na ujasiri na anajua weakness ya mzee wake, ndiye akaambia mtoto wake wa pili, "Fanya hivi, fanya hivi na utasucceed." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile alipanga mtoto wake Yakobo, alikuja na akafaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi waume wetu ndio pia tunapenda wake wetu, hatuwachukii, tunawapenda sana. Mpaka unafika mahali unasema wanaume wanapenda wanawake. Ni kweli tunawapenda ndio, lakini unapenda mke wako kwa njia gani? Katika nyumba mume naonyesha upendo kwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume anapenda mke wake ndio, hata unapoona mwanamke umemuoa unamjengea nyumba. Najenga nyumba nzuri sana. Na hii nyumba uweke mlango, uweke bedroom, uweke mlango kwa ajili unajengea mke wako, adui asikuje akaiba mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweka huko nje, uweke geti mzuri sana. Jengee kila mahali, uone geti haitoshi, adui bado anaweza kuja aibe mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mwanaume anapenda mke wake. Anajenga geti, uweke geti mzuri, aone geti haitoshi, ataweka security, atatafuta mlinzi aweke hapo. Anaweka kwa sababu gani? Kwa ajili kulinda mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweka mlinzi but haamini mlinzi, atatafuta nini, picha ya siri, CCTV. Aweke hapa aone adui gani mwenye anaweza kuja kuinyemelea mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo baba bado anapenda mke wake, hajaridhika na hiyo CCTV, ataingia kwa room na anaweka lock. Akiingia anafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili adui asikuje akakaribia mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata imefika wakati ya kulala, anapolala itabidi sasa awekelee mkono ili adui asikuje aibe adui yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adui asikuje anyemelee mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona mkono haitoshi, atawekelea mpaka mguu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mwanaume anapenda mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunawapenda sana, ndio hayo yote tunawafanyia hayo. Unaona miradi, unajenga nyumba kubwa, unajengea mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweka fence, umezingira mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wanaume tunapenda wake wetu bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati unapenda kila mwanamke unampenda, hapana. Kuna mke wako mmoja tu ndio unapenda, ndio unamfanyia hayo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi, na mbarikiwe sana.